Huku taifa likiendelea na juhudi za kukabili msambao zaidi wa virusi vya COVID-19, changamoto katika kupambana na virusi hivi ni uwezo wa Wizara ya Afya kufanya vipimo vya wingi kwa mara moja katika jamii, jambo ambalo linachangiwa na kutokuwepo kwa vifaa vya kutosha vya kufanyia vipimo. Mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Simon Ndirangu amejitokeza kusaidia katika vita dhidi ya korona kupitia uvumbuzi wake. Mwanahabari wetu Samson Jura alipata fursa ya kufanya gumzo naye na kutuandalia makala yafuatayo.
Mwanafunzi wa teknolojia ya viumbe hai katika Chuo Kikuu cha Kenyatta Simon Ndirangu amevumbua kifaa kinachotumika kuchukua sampuli ya chembechembe zinazosababisha virusi vya korona ambazo zinajulikana kwa Kiingereza kama nasal swabs, na anazalisha kupitia mashine ya kuchapisha umbo halisi au 3D. Wazo la kutengeneza kifaa hiki lilimjia mwanafunzi huyu wakati Waziri wa Afya Mutahi Kagwe katika hotuba ya kila siku kuhusu hali ya janga la korona nchini tarehe 4 mwezi Aprili alisema kuwa vijana wanastahili kuwa katika mstari wa mbele kutafuta suluhu ya janga hili ambalo limekumba ulimwengu mzima. Hadi wa sasa changamoto kuu ambalo linakumba Wizara ya Afya katika upimaji kwa wingi wa sampuli za korona ni ukosefu wa vifaa vya matibabu kama vile kemikali na vifaa vya kuchukua sampuli kupitia pua au mdomo.
When COVID-19 struck the country and in the world, I embarked on research to find some essential supplies that are needed, because now we have global disruption of manufacturing of medical devices. And one of the most needed devices in the world is nasopharyngeal swab. As the CS was insisting sometimes back that there is no enough supply of these swabs.
Serikali ilitambua kwamba inatumia hela nyingi katika kuagiza vifaa vya COVID-19 kama vile nyenzo za kujikinga na hata vifaa vingine, na hivyo basi Rais Uhuru Kenyatta alitoa jukumu kwa vyuo vikuu, taasisi za mafunzo pamoja na vituo vya utafiti kubuni njia ambazo zitawezesha taifa kuzalisha vifaa hivi humu nchini. Huku mchakato wa masomo ukisimamishwa katika vyuo vikuu humu nchini kufuatia mlipuko wa virusi vya korona, Simon alichukua fursa hii kufanya utafiti huku akifanya kazi usiku na mchana katika kituo cha uvumbuzi cha Chandaria ndani ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, ambapo alikamilisha mradi wa kuvumbua kifaa cha kuchukua sampuli ya chembechembe ya virusi vya korona. Simon alimhusisha mwalimu wake Stephen Runo ambaye alikuwa naye katika kila hatua.
When I was doing my research, I was able to work with even the doctors who are in the field. For example, I was working with one Doctor Jesse Cox, who is the director of University of Nebraska Medical Center in the US. He was able to give some guidelines of what they need in the field, and we've been in consultation with him. I've also been in consultation with some personnel in the university, like my supervisor, Professor Stephen Runo, who is the chairman of biochemistry, microbiology and biotechnology.
After he informed us about his innovation, we had to engage the university, and the university engagement comes from the Office of the Research, DVC Research, Innovation and Outreach. And then through that, the university management then has to approve resources to help the pilot or the piloting of the project.
Kwa kutumia mashine ya uchapishaji wa 3D, Simon anatengeneza vifaa 3,000 kwa siku, ila ndoto yake ni kuongeza idadi hiyo pindi mambo ya mikakati ya uzalishaji wa wingi utaidhinishwa baada ya kupata uhakiki.
One of the things that the initial swabs have, or what people are currently experiencing, is that they are quite invasive, the way that they go to collect tissue. And what we have done, or what Simon has done, is to make them as flexible as possible. So they are friendlier to the person that is being tested, and there are safety measures that have been taken to avoid cross-contamination. And one of the things that Simon has done is to develop a way that this can be broken, so that you don't have to use scissors for when you're collecting the samples.
Ili uvumbuzi wake Simon uweze kutumika kwa binadamu, unastahili kufanyiwa utafiti na madaktari pamoja na wataalamu katika sekta ya afya. Na kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, vifaa kama hivi huzalishwa tu katika vituo vya afya ambavyo vimesajiliwa.
We are working with Kenyatta University Teaching and Referral Hospital for validation studies. We are expecting that between 1 or 2 weeks, We'll be able to have the all approvals and we'll be able to do mass production.
I'm a supporter and a very big supporter of homegrown solutions. So when you see a problem, your job as a scientist or your job as a student is to, as much as possible, try and find solutions from within. So I'm quite happy with this because it is homegrown. It is solving a problem that we have here.
Janga la korona limechangia pakubwa katika uvumbuzi wa vifaa vya matibabu ili kusaidia sekta ya afya katika vita dhidi ya janga la korona. Na iwapo uvumbuzi wa Simon Ndirangu utapata uhakiki, basi taifa la Kenya litaweza kupunguza kwa asilimia kubwa uagizaji wa vifaa hivi muhimu kutoka mataifa ya nje. Samson Jura, KUTV, Nairobi.